Kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi ndipo nami nitakapokurejeza upate kusimama mbele zangu, nawe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu. Utakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe, bali hutawarudia wao. Nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana. Nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya, nami nitakukomboa katika mkono wao wenye kutisha. Si injili imeisha eh? Si maandiko yamesema utakaporudi atafanya nini? Naye atakurejeza na utasimama mbele zake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi ndipo nami nitakapokurejeza upate kusimama mbele zangu, nawe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu, utakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe, bali hautawarudia wao. Bwana Yesu asifiwe. Hautawarudia wale ambao walikutupa nje, bali wao ndio watakao kurudia wewe. Akasema, andiko akasema ya kwamba utakaporudi kwa Bwana, naye Bwana atakurudia, naye Bwana atakufanya kuwa chombo cha thamani. Bwana Yesu apewe sifa. Na utakuwa chombo kipya katika kutembea na Mungu. Utakuwa mtu mwingine tofauti na yule wa zamani. Kile ambacho kilikuwa kinakushinda kama mwanadamu, maandiko yanasema ukirudi, naye Bwana atakurudia, naye Bwana atakurejeza. Bwana Yesu apewe sifa. Ile kitu inachotushinda kama wanadamu ni vile tunaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, vile tunashindwa kutembea na Bwana. Ukianza ukusoma hapa 15 hapa 1, hapo maandiko yalikuwa yamemkataa mwanadamu, lakini kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye huruma na neema, akasema ukirudi ndipo nami nitakapokurejeza upate kusimama mbele zangu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiacha uovu na urudi katika mikono ya Bwana, naye Mungu atakurudia na utatoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu. Hautarudia tena uovu, maana yake hautarudia dhambi. Utatembea na Mungu na utatenda mambo matakatifu, na hapo utakaposimama mbele za Bwana, Bwana atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Mara nyingi tunaomba maombi ambayo hayajibiwi, ni kwa sababu hatujamrudia Bwana, ni kwa sababu hatujakataa dhambi, ni kwa sababu hatujakataa kutenda uovu, ni kwa sababu tunainukiana wenyewe kwa wenyewe, na hapo hapo unajipata uko madhabahuni unalia mbele za Bwana, hapo maombi huwa hayafiki. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu hujamrudia Bwana kwa kutubu na kwa kuacha uovu na kwa kuacha dhambi. Ndiposa utakaporudi kwa Bwana, maandiko yanasema naye atakurudia, naye atakurejeza katika uwepo wake. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengi wanatoka katika uwepo wa Bwana na hawajui kama walitoka, wanatenda dhambi ovyo ovyo, wanaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, na utamkuta katika madhabahu anatoa dhabihu. Bwana Yesu apewe sifa. Dhabihu ya madhabahu ambayo hauendi sawasawa na mapenzi ya Mungu huwa haikubaliki mbele za Bwana. Ndiposa maandiko yanasema ukirudi ndipo nami nitakapokurejeza upate kusimama mbele zangu daima. Bwana Yesu asifiwe. Inafaa tutoke katika dhambi, turudi katika mikono ya Mungu, turudi katika patakatifu pa Bwana, tukafanye kazi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tukamwabudu Mungu pasipo kulazimishwa. Amen. Ukapata kutafuta uso wa Bwana.
Ukimuuliza ni nini mbaya, anakuambia ni kushikana. Ukimuuliza ni nini, anakuambia nitakuja. Ukimuuliza ni nini, anakuambia niko njiani nakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Kumaanisha ana sababu ya kutokuja kwa ibada, lakini ukikutana naye pale nje ama umpigie simu, anakuambia pasta, ni kushikana tu, lakini nitakuja. Gari ya nitakuja sijui iko upande gani, lakini gari ya upendo ni gari inayoenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo maandiko yanasema ukirudi ndipo nami nitakapokurejeza upate kusimama mbele zangu, nawe utatoa kilicho cha thamani. Bwana Yesu apewe sifa. Ukaweze kutoa kilicho cha thamani katika kitu ambacho kiko kibovu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukaweze kuitoa karama yako juu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana leo tumeona hata karama za watoto zimeanza kutokelezea. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kutoa cha thamani katika kilicho kibovu. Kuna vitu ambavyo vinatuzuia kwenda mbele. Maandiko yanasema ya kwamba tutaenda kuviacha, tutoe vilivyo vya thamani katika kumtafuta Bwana, katika kusimama mbele za Mungu aliyetuumba, katika kufanya ibada na Mungu wetu. Ni lazima tupate kurudi tena. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima tuache dhambi tukamrudie Mungu. Ni lazima tukubali wokovu wa Bwana ili tukaweze kukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu. Bwana Yesu apewe sifa. Tukafundishwa asubuhi. Kiendelea kusoma hapo chini, huyo jamaa alienda akapewa nguvu na Yesu, akapewa mamlaka, akamwambia aende akatangaze matendo makuu ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kumaanisha kile ambacho kilikuwa kibovu kimeanza kutoa cha thamani. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana tunaambiwa tubadilike tukaweze kutembea na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati utakapomrudia Mungu, maandiko yanasema ya kwamba hata wale ambao walikukataa hautawarudia wewe, bali wao watakurudia wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana unapata unakutana na mtu anakuuliza ilikuwa kuwaje, mbona uko hivi leo? Ni kwa sababu Mungu amesema ya kwamba hautawarudia wao, bali wao watakurudia wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitembea na utakatifu kuna watu watakurudia. Ukitembea na sifa za Mungu kuna watu watakurudia, na utawaleta katika magoti ya Bwana, utawaleta katika wokovu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana maandiko yanasema ya kwamba hautawarudia wao, bali wao ndio watakao kurudia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tukaweze kurudi katika mikono ya Mungu, tukaweze kumrudia Mungu katika hii safari ya wokovu, tukaweze kumtumikia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana maandiko yanasema, nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata majaribu yatakapoinuka kinyume na wewe, maandiko yanasema ya kwamba Bwana atakufanya kama ukuta wa boma la shaba. Amen. Ukuta wa chuma. Bwana Yesu asifiwe, ambapo hautatingishika. Bwana Yesu apewe sifa. Hata watakapopigana na wewe hawatakuweza, maana Bwana amesema yuko pamoja nawe ili akuokoe na kukuponya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukubali kukaa mikononi mwa Bwana, ndiposa utakapoinukiwa Bwana atakuwa pamoja na wewe. Wale watu ambao wanashindwa kutembea na wokovu ni kumaanisha hawajamweka Bwana katika maisha yao, ni kumaanisha hawajamrudia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiinukiwa tu kidogo unasema hiyo kanisa nitaachana nayo. Ukiinukiwa tu haujui hayo ni majaribu, na majaribu hayana budi kuja. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, ombeni kila saa msije mkaingia majaribuni. Ndio maana tunapatikana kanisani kila jioni, ni kwa sababu tunatamani kuepukana na majaribu ili Bwana wa majeshi akapate kutuokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini watu wengi wanashindwa kwa sababu hawajakubali Mungu, hawajamrudia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna watu hapa ukiwatafuta tu watakupea sababu. Fulani alininukia, fulani alinisema, fulani alipanda, fulani akashuka, hiyo kanisa siwezi enda. Bwana Yesu apewe sifa. Huo sio wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni ule unaosimama, kuwe jua kuwe mvua, utasema liwalo na liwe, ni mimi na Yesu peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Hata waniseme, hata wanitoe nguo, mimi nimevaa vazi la utukufu wa Bwana, nitasimama niseme Yesu Kristo ni Bwana na sitatoka kwa wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa sababu hujamrudia Bwana ili akufanye kuwa boma la shaba, hautakuwa unaweza kuhimili majaribu. Lakini ukisimama ukisema Yesu Kristo ni Bwana, kuwe jua kuwe mvua, utaweza ukaepuka majaribu. Hata wakikusema umekuwa na kiburi, wewe jinyenyekeshe mbele za Bwana. Usiwe mwepesi kuacha kumwabudu Bwana. Usiwe mwepesi kusema sitaenda kanisani. Kanisani kumejaa majaribu, kule nje kumejaa majaribu, kule kazini kumejaa majaribu. Kwa hiyo utakuwa unajifungia wapi ndio uepukane na majaribu? Ingia kwa Yesu ukasimame na Bwana wa majeshi atakutetea. Amesema atakuponya, amesema yuko na wewe ili akuokoe, ili dhoruba inapoinuka Bwana akakuokoe, kwa sababu hakuna maisha tambarare. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mahali rahisi. Ni wapi? Hebu nielezee. Ni wapi utakaa tu hivi bila kuinukiwa, bila mapigano ya roho ama ya mwili? Ni wapi? Tuelekee huko. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu tunaambiwa Bwana yuko pamoja nasi ili atuokoe, nimekuambia usiogope. Simama na Bwana wa majeshi atakutetea. Simama na Mungu wako atakupigania. Simama na Jehova atakuongoza. Amesema atakupigania na kukuponya. Atakuruhusu maadui wa kuinukia wa kuangushe chini. Ama alivyokuwa na Ayubu, anaweza akawa nawe leo. Na hakuna mwanadamu anaweza akastahimili mateso kama ya Ayubu kwa kizazi hiki. Lakini Bwana anatutia moyo. Anasema ya kwamba atatufanya tuwe kama boma la shaba. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiposa tusije tukalemewa na majaribu tukamwacha. Amesema hatatuacha, atakuwa pamoja nasi ili atuokoe na kutuponya. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kubali kutulia magotini kwa Yesu. Kubali kuacha dhambi. Kubali kuacha maovu. Kubali kunyenyekea mbele za Bwana. Kubali kutafuta uso wa Mungu. Kubali kumrudia Bwana naye atakurudia. Kubali kumrudia Jehova naye atakurejesha, kwa sababu amesema atakuacha na maadui hawatakuinukia. Maadui hautawarudia wao, bali wao watakurudia, waje wakuombe ushauri. Bwana Yesu apewe sifa. Wale ambao wamekuacha katika wokovu wako watakurudia tena wakuulize ni wapi ulienda. Bwana Yesu apewe sifa. Vile yule kijana alikuwa na mapepo karibu 200, wengi walimrudia wakamuuliza ilikuwa kuwaje. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe siku ya leo ukakubali kumrudia Bwana, wokovu wako usiwe ni wa kanisani peke yake. Wokovu wako ukasomwe hata kule nje. Wokovu wako ukatambulikane hata kule nje. Kuongea kwako kukaonekane umeokoka. Kuvaa kwako kukaonekane kumeokoka. Kutembea kwako kukaonekane umeokoka. Ndiposa ukaweze kumwona Yesu katika maisha yako. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Wakristo wengi siku ya leo wanaokokanga Jumapili peke yake. Amen. Wengi wanaokokanga Jumapili tu. Ukimpata Jumatatu akielekea kazini, ukimwona vile amevaa upstairs, hata unaweza ukageuka kando, hata asije akakusalimia. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mahali tulikuwa tunaabudu zamani, nikakutana na mmoja kule sokoni, akanisalimia tu salamu nzuri ya walokole. Na kulikuwa na mtu mmoja alikuwa hajaokoka, alikuwa ananijua tunafanya na yeye hapo. Akaniuliza, huyu mtu namjua? Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia hapana, Si nimesikia vile amekusalimia, alafu ninaona vile amevaa. Bwana Yesu apewe sifa.